Dar es Salaam tunao wagombea katika majimbo yote 12 nafasi ya ubunge. Lakini pili, kupeleka watu kupiga kura. Piga kura, linda kura. Na yako maswali mengi yanaulizwa, tutalindaje kura? Tunalindaje kura? Naibu wa ngome vijana, naibu katibu ameelezea hapo. Lakini tunaye mgombea wa ubunge wa jimbo la Temeke, mwanachama mwenzetu, mpambanaji mwenzetu Sheikh Issa Ponda. Katika mkutano wake ambaye tulimkaribisha Temeke pale, alisema hivi: wakikwambia kakae mita 100, waambie kakae wewe. Tuelewana vijana? Wakikwambia kakae mita 100, waambie. Imewashtua kidogo. Nikamsikia juzi kamanda wa polisi mzee wetu Mlilo wa Dar es Salaam anasema kulinda kura ni jukumu la jeshi la polisi. Ndugu zangu, tuna polisi shirikishi katika jamii, si ndio? Si ndio? Tuna ulinzi shirikishi katika jamii, si ndio? Na katiba yetu inatueleza kulinda rasilimali za nchi ni wajibu wa mwananchi. Tuelewana? Na mara zote tunasisitizwa tushirikiane na jeshi la polisi katika ulinzi wa rasilimali za nchi. Leo kwenye kulinda kura, kamanda wa polisi wa mkoa wa Dar es Salaam, hatutaki. Sijui mnanielewa? Yaani kwenye ulinzi wa mambo mengineyo ya rasilimali na nini ni jukumu letu sote, lakini kulinda kura ni lao. Hapana, sisi hatumwachii fisi bucha. Tunaenda Oktoba kutimiza wajibu wetu wa kikatiba. Tunaenda kupiga kura na kulinda kura. Hatuna imani na jeshi la polisi. Polisi hao ambao watu wanatekwa hawana majibu, watu wanauawa hawana majibu. Leo wanataka tuwape imani ya wao peke yao makada wa CCM walinde kura. Haiwezekani. Na jukumu hili ni jukumu la vijana, kwa sababu kura inaenda kuamua hatima yetu. Kura inaenda kuamua kesho yetu. Kura tutakayoipiga Oktoba tarehe 29 inaenda kuamua ni nani atuletee hospitali, inaenda kuamua ni nani atujengee shule, inaenda kuamua ni nani atuletee barabara, inaenda kuamua vizazi vyetu vije kuishi maisha gani. Kura ya Oktoba. Kwa hiyo tendo la kupiga kura vijana ni tendo lenye maagano juu yetu sisi na mtawala, juu ya kesho yetu. Tunaelewana? Tunaelewana? Na kijana yoyote mwenye ukamilifu wa ubinadamu hawezi kujifikiria yeye leo, anafikiria kesho ya watoto wake. Kama leo watoto wetu wanasoma, sisi tumesoma Kayumba, si ndio? Hekima na busara ya mzazi bora, mwanae kesho asisome Kayumba. Sasa naamua hayo, mwanangu asome Kayumba ama asisome Kayumba. Nikienda hospitali kwa Mnyamani hapa nitazamwe vipi? Kwa staha gani? Mhudumu ananitazama namna gani utu wangu? Anayeamua hayo Ni yule ambaye unampigia kura. Tuelewana vijana? Tukikosea kuchagua, tumekosea mipango ya kesho yetu. Wazee wetu wakati wanapambana kumtoa mkoloni madarakani, hawakupambana naye kwa sababu mkoloni alikuwa na rangi nyeupe. La hasha. Mkoloni alijenga barabara, si ndio? Mkoloni alijenga reli, si ndio? Mkoloni ametufundisha staa sisi, haitujengea vyoo vya umma, ambapo wakati wa mkoloni vyoo vya umma ulipii, sasa hivi unalipia. Wakati wanapambana kumtoa mkoloni, sio kwa sababu ya vitu, sio kwa sababu ya matirio, ni kwa sababu ya utu wetu, ya maamuzi yetu. Ndio maana ya uhuru, sisi kuamua, sisi kujipangia, sisi kupanga. Leo sitaki dona, nataka sembe. Leo sitaki pilau, nataka biriani. Kujipangia wenyewe. Hii nchi ni nyumba, tunaelewana? Ina rasilimali, tunaelewana? Hizo rasilimali tulizokuwa nazo, mafuta, gesi, dhahabu, tunasema tuwape wachache nafasi, zamana, wakatupangie mipango na mikakati. Hizi rasilimali zitunufaishe sote, sote sisi tuwe wanufaika wa gesi, sote tuwe wanufaika wa dhahabu, sote tuwe wanufaika wa alizeti na kadhalika. Ndio maana ya kumtuma mtu, kumpa uongozi, kumpa dhamana. Tunaelewana? Lakini leo waliojipa madaraka, waliojipa dhamana hawafikirii juu ya sisi. Ni kama genge la wachache na wanahisi wana haki na rasilimali ya taifa. Sasa wazee wetu walipambana wakamtoa mkoloni madarakani, tukapata uhuru mwaka 1961, tukashangilia kwamba tupo huru, si ndio? Leo tuna mkoloni CCM. Leo hatupo huru, tunaye ndugu yetu ambaye amegeuka na kuwa na tabia za mkoloni. Ndugu yetu amegeuka. Wakati tunapata uhuru tulikuwa wamoja, tunalitazama taifa kwa jicho moja, kwa usawa mmoja, na ndio maana katiba yetu ya nchi inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ya kijamaa. Leo mwenzetu ametugeuka, yeye ndio anaona hanastahili kumiliki rasilimali za nchi. Vijana, tunayo nafasi ya kuandika historia katika taifa letu, sisi vijana wa leo, kupambana kumtoa mkoloni CCM madarakani, na inawezekana. Na hatuwezi kumtoa CCM madarakani kwa kukaa nje, kwa kususa, kwa kutokwenda kupiga kura. Tumeshiriki uchaguzi, si ndio? Vyama vyote vya upinzani tumeshiriki uchaguzi, hatujatangazwa. 2020 hatujatangazwa. Mwaka jana serikali za mtaa 2024 hatujatangazwa. Huyu mtu ambaye ukishiriki hakutangazi, ukimsusia atakuita. Si mnanielewa? Dawa ya moto ni moto. Muhuni unamkabili kwa huuni wake. Wajibu na jukumu la kulinda kura ni wajibu sisi wetu vijana.
Tukilinda kura Oktoba, tunalinda afya za vizazi vyetu. Tukilinda kura Oktoba, tunazuia maiti yetu Muhimbili pale maiti zisiuzwe. Si tunaelewana? Tukilinda kura Oktoba, tunazuia kupewa bili za maji afu maji hayatoki. Tunaelewana? Tukilinda kura Oktoba, tunazuia barabara mbovu zisiwepo. Kwa hiyo kura, thamani ya kura ni thamani juu ya maisha yetu na hatima yetu. Tunaweza, na viongozi wameongea hapa kuhusu vijana, tunaweza kuwa sehemu ya mabadiliko. Wakati tunapambana kama taifa kumpiga nduli, Mwalimu alisema maneno haya: tunayo nia ya kupambana na Idi Amin, tunayo sababu na tunao uwezo. Na sisi ACT Wazalendo tunayo nia ya kupambana na CCM kwenye sanduku la kura.
Vijana ambao bado hawajachukua fomu waweze wakachukua fomu kwa sababu bado muda upo. Kwa sababu uzoefu unatuonyesha baada ya kufanya tathmini yetu tumeona vijana wengi wanaogopa kuchukua fomu kwa sababu moja, uchaguzi kutokuwa fair; namba mbili, changamoto za jeshi la polisi; namba tano, mivutano yenyewe kwa wenyewe katika vyama vya upinzani, na bado inakuwa inawachanganya vijana. Hivyo basi ndio maana leo tumewalika viongozi wetu ambao tunaamini kwa pamoja na changamoto zote ambazo zinaendelea katika uchaguzi, lakini walishinda. Je, walishindaje? Na sisi kama vijana tufanye nini ili tukashinde uchaguzi? Ndio maana ndio maudhui ya halisi ya kongamano letu hili la leo. Kwa hiyo kuna watu ambao ni wagombea kama nilivyosema, niwakaribisha, watakuja kutuambia changamoto zote ambazo wamepitia katika uchaguzi, lakini waliweza kushinda, walishiriki vipi mpaka wakafika hiyo hatua ya ushindi, na walioshindwa ilikuwaje. Lakini maudhui ya kongamano letu hili la leo ni katika masuala ya kiuchaguzi, ili vijana wote tuweze kupata elimu, tusiogope kwenda kuchukua fomu na kwenda kugombea.
Viko vituko vingi ambavyo vimefanyika. Maana halisi ya Oktoba Linda Kura sio kucheka na CCM. CCM sasa hivi ni jamaa zetu, wanataka ukaribu na sisi. Ikifika siku ya kupiga kura, CCM wanakuwa sio jamaa zetu, wanakuwa maadui zetu wakubwa, wako tayari kufanya chochote.
Pekee ambacho natamani vijana wangu wa mkoa wa Dar es Salaam mukibebe. Sisi ni viongozi ambao hatutakata tamaa na tutafanyaje? Kisha tunakwenda kushinda. Tukipongeze chama chetu cha ACT Wazalendo, chama ambacho kilikubaliana na mfumo wa kuingia kwenye uchaguzi. Tukipongeze sisi kama vijana, tukipongeze chama cha ACT Wazalendo.
KM Online TV.